Mkutano wa leo ulikuwa mzuri. Ile idea tu ya kuwa na mkutano peke yake ni jambo la kupongezwa, na ni kwa mara ya kwanza tumepata uwezekano wa mawaziri kutoka wizara mbili nyeti, Wizara ya Afya na Wizara ya Viwanda, wakaweza kukaa pamoja na kuweka mkakati wa pamoja ya jinsi gani ya kusukuma mbele sekta hii ya utengenezaji dawa hapa kwetu nchini. Kwa hiyo hilo peke yake ni jambo la kupongezwa sana, na sisi tumelipokea kwa hisia chanya. La pili, changamoto zipo na zitaendelea kuwepo. Tunachotakiwa kufanya ni kuziaddress zile changamoto kadri zinavyokuja. Katika presentations za leo, katika mazungumzo ya leo, watu wengi mmewasikia wakizungumzia hizo changamoto, na licha tu ya kuzungumzia changamoto, wametoa na majawabu mengi ambayo sisi tumekuwa tunayazungumza leo, majawabu yake yamepatikana. Kinachotakiwa ni usimamiaji wa sera na maamuzi yanayotolewa ili kusaidia hii sekta iweze kuendelea na iweze kuendelea katika namna ambayo ni endelevu. Watanzania, mmoja ya maadui zetu wakubwa mara baada ya kupata uhuru tulisema kwamba umaskini, ujinga na maradhi. Tunatakiwa lazima tuwekeze katika sekta hizi, na kwangu mimi hasa hii ya afya ambayo itatoa majawabu kwa maradhi yanayowasibu Watanzania. Kwa hiyo bila ya kuwekeza na bila serikali kutengeneza mazingira wezeshi, sekta binafsi haiwezi ikaendeleza hii sekta. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane, sekta ya umma na sekta binafsi, kukabiliana na changamoto hizi zinazotukabili katika sekta ya utengenezaji dawa. Mimi ninaamini kwamba kama haya maazimio tuliyoyafikia leo na mapendekezo yaliyotolewa yakifanyiwa kazi kikamilifu, tutakapofika mwaka 2025 Tanzania tutaweza kujitosheleza kwa dawa zinazotengenezwa ndani kwa takriban asilimia 6.